Leo gumzo na stori kubwa ni Zari the Boss Lady kuwepo zake huko South Africa, na kila mtu pia amekuwa anaongea la kwake, lakini kubwa zaidi ni ndoa ya Zari the Boss Lady imefanyaje, harusi iko wapi, lakini kwa nini mpaka leo huoni chochote kinachoendelea kwa upande wa hiyo ndoa ya Zari the Boss Lady? Hapa kuna vitu viwili ambavyo vinakuchanganya, lakini nitajitahidi kukutofautishia kipi ni kipi na kipi sio kipi. Kwa nini leo story kubwa inayo trend ni harusi ya Zari the Boss Lady na vitu vingine kibao, yani kadha wa kadha. Faida moja hapo unaipata kwa karibu na Hot Chamber ni kuyafahamu yale heavy, yale ya ndani kabisa ambayo watu wengi wanakuwa hawajayafahamu. As you know, sasa hivi bana, story inayoendelea sasa hivi kupitia kwenye Instagram account huko juu ya Zari the Boss Lady ni ndoa yake yeye pamoja na Bwana Shakib. Labda nikujuze tu kwamba iko hivi. Mara ya mwisho Zari the Boss Lady kuhusiana na mambo yake ya ndoa alishare kupitia Instagram account ya kwake yeye mwenyewe akiwa na Shakib, kwa maana ya kwamba walikuwa tayari wamevishana pete za ndoa. Kwa maana hii Zari the Boss Lady na Shakib mpaka sasa hivi ni wanandoa, ila ndoa yao ina maswali mengi sana ambayo yanawafanya watu wengi pia kujiuliza, kwa sababu nafikiri moja tu, hii ndoa aliyoiposti Zari the Boss Lady kupitia mitandao ya kijamii tuliona ni yeye akiwa amevishana pete na Bwana Shakib, na alishare hizo baadhi ya vitu na baadaye akaandika kwamba yeye hatimaye ni mke wa mtu. Lakini si vile ambavyo tuliona, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiulizwa wewe swali ujibu hii ndoa ya Zari the Boss Lady na Shakib waliifungia wapi? Labda ni ndoa ya serikali, ya kidini na dini gani? Hakuna ambaye anafahamu. Kama ni ya Kiislam basi tulimuona shehe maybe. Kwa hiyo unayekumbuka unaweza ukashare na sisi kwamba kulikuwepo maybe na ustaz fulani na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwa kweli ambao unaamini ni ndoa ya Kikristo unaweza ukatuambia pia kama uliona mchungaji akifungisha hiyo ndoa. So ni kama kuna ujanja ujanja tu wanatuletea. Lakini kubwa zaidi pia wako watu wengi wanaamini kwa namna ambavyo tunamfahamu Zari the Boss Lady, si mtu wa kufunga ndoa na kukaa kimya. Lazima kama ni kweli yupo deep in love na mshikaji wetu Bwana Shakib, tutaona ile ndoa heavy, harusi inamaanisha sherehe, kwa sababu ndoa na sherehe zenyewe ni vitu viwili tofauti. Harusi ni kwa maana ya sherehe, kucelebrate penzi lako, kufurahia yule umpendaye na vitu vingine viweze kwenda sawa. Ni kama tu ambavyo watu wengi wanaamini Diamond Platnumz siku atakapooa hiyo harusi yake sijui itafaneje, na wengi pia huwa wanaamini kwamba Zari the Boss Lady kama siku anaolewa basi hiyo harusi yake itakuwa nzito kweli kweli. Kwa nini yeye na Shakib wamefanya hiyo ndoa ambayo imekaa kijanja janja sana? Kuna baadhi ya watu wanaamini pia kwamba kama Zari ana machale hivi kuhusiana na Shakib, huenda mshikaji pia amefuata baadhi ya vitu pale kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu mpaka sasa hivi calculation ya mali ilivyokaa inaonekana kama Shakib kazidiwa mali sana na Zari the Boss Lady, na Zari anajiweza kuliko Shakib. So just imagine kama watafunga ndoa halafu Shakib atataka hiyo ndoa ivunjike at the same time. Unadhani Zari atakuwa mali zake zimekaa kiakimi akimi hivi? Inaweza ikamkosti. So watu wengi wanaamini pia hiyo huenda inachangia Zari kutokuwa tayari kufunga ndoa na Bwana Shakib, kwa sababu kama tutavunja ndoa, why not 50-50 isichukue nafasi yake? Unadhani nani ambaye atabenefit hapa? Kuna watoto wa Zari the Boss Lady wengi tu pale wanazihitaji hizo mali, itakuwaje? So hiyo ndio inakuwa ngumu anadhani kwa Zari the Boss Lady kufunga ndoa ile serious na Bwana Shakib. Lakini kwa mtu mwingine angekuwa kama Diamond Platnumz hivi, isingekuwa vile ambavyo alituonesha. Sasa hivi watu wengi wanamwambia Zari the Boss Lady kupitia mitandao ya kijamii, tunahitaji kuona harusi, tunahitaji kuona ndoa serious, acha na hizo ujanja ujanja ulizotufanyia kwamba tayari mmeoana, mmevishana pete na unasema wewe ni mke wa mtu. Hapana, tunahitaji kuona kitu ambacho kitakuwa halali. Ni kama tu ambavyo leo ukiulizwa Nandy na Billnass walioana, unaamini kweli ile ilikuwa ndoa. Leo unaulizwa pia kuhusiana na ndoa ya Barnaba, unaamini kweli ile pale ilikuwa ndoa au vipi bwana? Lakini pia unaulizwa kuhusiana na ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, unafahamu kabisa kweli ile pale ilikuwa ni ndoa, na ushahidi unaweza ukatuwekea hapa tukasema hii yenyewe babeja wabeja wabeja sana. Hasa kwa upande wa Zari the Boss Lady ni kama hayuko tayari kuolewa na Bwana Shakib kwa uoga wa mali, kwa maana ya kwamba pia anaona amemzidi mali. Hakuwezi kuwa na harusi kwa sababu yeye anaamini ndoa ishapita, ila tunaambiwa pia kwamba hiyo si ndoa kama ninavyofikiria, ile ilikuwa ni kufurahia.
Mashabiki na watu wa Instagram, lakini kuwapeleka roho juu watu kama kina Nasibu Abduli, Diamond Platnumz. Mimi naitwa Samba, let me say now to be the hapa nikirudi takuwa na bonge moja la story. Hii ni Hot Chamber. See you next time.